Mabadiliko ya Zuchu kwa mume wake kiukweli watu wengi wameweza kuungana naye kutokana na vile ambavyo anamtii na kumjali mume wake katika sehemu za raha na furaha pia. Sasa leo hii bwana, tumeweza kuona bibie Zuhura licha ya mambo yote kuweza kutapakaa huko mitandaoni kuhusiana na yeye kutokupendwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na familia yake kiujumla, lakini bibi huyu amekuwa akionyesha mapenzi ya dhati kwa mume wake bila kuweza kuhofia kitu chochote. Tuliweza kuona siku ya jana alikuwa amemwandalia mume wake chakula. Watu wengi wakasema kuwa ni jana tu, lakini leo hii tena tumeweza kuona ameweza kuingia jikoni kwa madoido makubwa akiwa na mume wake Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kuandaa chakula cha mchana kula na mume wake. Kubwa zaidi ni maneno ambayo alikuwa anaongea bibie Zuhura wakati akiwa anapika. Kwa maneno ambayo alikuwa anaongea huyu bibie, moja kwa moja amedai kuwa anafurahia mahusiano yake ya yeye pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Haijalishi watu wanaongea nini, kuna kitu gani ambacho kinachoendelea, yeye kwa upande wake hajali kitu chochote. Kubwa zaidi ni baada ya Mama Dangote kuweza kumuona mkwe wake ambaye ni bibie Zuhura akiwa anampikia mume wake huku akiwa anaimba, na hili jambo limeweza kumvutia sana Mama Dangote na kumwambia kweli mwanangu umekamatika. Sasa baada ya hiyo clip ya video ambayo inayoenea huko mitandaoni, tuliweza kuona kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza naye kufunguka na kusema kuwa kiukweli hapa nimeweza kupata mwanamke bora na sio bora mwanamke, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja kwenye wanawake wengi walikuwa wanakuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya pesa, na muda wote mtu anakuambia nimechoka kupika, mara hivi tunaagiza vyakula. Lakini kwa bibi Zuhura kiukweli imekuwa tofauti sana, ikidhihirisha kwamba moja kwa moja bibi huyu ana mapenzi ya dhati kwangu mimi. Nakushukuru sana mke wangu kipenzi, na nakuahidi nitakuandalia zawadi yako pendwa. Sasa kutokana na ujumbe huu, moja kwa moja bibi Zuhura ameweza kufurahishwa na kile kitu ambacho alichoweza kukifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia tuliweza kuona after kumaliza chakula bwana mkubwa pia Diamond Platnumz aliweza kushukuru na kusema kuwa hakika wewe ni mwanamke bora zaidi, na kupenda mke wangu, na Mungu hakulinde katika kazi zako za kimuziki na hata kwenye maisha yako kiujumla. Sasa bibi Zuhura baada ya kuweza kupewa sifa hizi, kiukweli aliweza kufurahia na kumwambia kuwa mimi pia nakupenda na Mwenyezi Mungu akulinde kila siku, kwa sababu nimekuwa mtu wa kukuombea kila leo, kila kesho. Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia mume wangu kipenzi. Bwana, komenti za mashabiki zilikuwa nyingi sana, wengi wakasema mashallah, ndoa ndio hii sasa, Diamond kule ulikuwa unahangaikia nini? Na kuna wengine wameweza kufunguka na kusema kuwa Zuchu na mapenzi ya dhati kwako, lakini wewe huoneshi upendo wowote kwa dada wa watu. Embu jaribu kutokumuumiza huyu binti, utafaidika sana kutoka kwa huyu binti kwa sababu anakupenda na ana moyo mzuri sana. Sasa kutokana na muda wetu kuwa mchache, nataka nikwambie tu tuendelee kufuatilia hii channel yetu pendwa ya Bizoza Media. Utapata kila update za video zote ambazo tunazoziweka hapa, na pia nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu huu kwenye hili penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura, kiukweli sina la ziada, wacha niwatakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.